Biashara ya vyakula ina changamoto nyingi. Hivyo unapofanya uamuzi wa kuanzisha biashara ya vyakula inabidi uwe mwangalifu. Iwapo unataka kuanzisha biashara ya vyakula ambayo ni endelevu, ni muhimu kutafakari mambo muhimu katika uanzishaji wa biashara. Video hii nitaeleza mambo muhimu 13 ya kutafakari wakati unaanzisha biashara ya vyakula. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Mambo 13 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya vinywaji ya vyakula. Kabla hujaanza biashara ya vyakula, ni muhimu kutafakari mambo 13 yafuatayo.
Namba 1, mahali pa kufanya biashara. Hakikisha unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara yenye nafasi ya kutosha na kubwa kuvutia wateja. Namba 2, aina ya wateja utakaohudumia. Fanya uamuzi wa aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia. Namba 3, tafakari aina ya bidhaa ambazo wateja wanapenda. Vizuri kufahamu aina ya bidhaa ambazo zitavutia wateja wengi. Namba 4, tengeneza mfumo wa kuendesha biashara. Ni muhimu kuweka malengo ya biashara na kuweka mfumo wa biashara ambao utafanikisha kufikia malengo yaliyowekwa. Namba 5, uchaguzi wa wafanyakazi. Kwa kuwa mafanikio ya biashara hutegemea sana uhodari wa wafanyakazi, ni muhimu kuhakikisha unaajiri wafanyakazi wenye elimu ya kutosha na uzoefu katika kazi zao. Namba 6, tafakari utakavyopanga bidhaa kuvutia wateja. Ili kuvutia wateja ni muhimu upange bidhaa zako ili uweze kuwavutia wateja wengi. 7, fungia wateja bidhaa kwenye vifurushi vyenye mvuto. Ili kuvutia wateja, fungia wateja bidhaa wanazonunua kwenye vifurushi vyenye mvuto, visiwe vikubwa sana au vidogo sana. Namba 8, bei za bidhaa ziwe zenye mvuto kwa wateja. Hakikisha bei za bidhaa sio za chini sana kiasi cha kufanya biashara kupata hasara, au za juu sana kufanya wateja washindwe kuzimudu. Namba 9, mtaji wa biashara. Hakikisha una mtaji wa kutosha utakaowezesha kuanzisha biashara, kuendesha biashara na kununua vifaa mbalimbali na kubaki na fedha kwa ajili ya dharura. 10, uwekaji wa hesabu za biashara. Weka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ili uweze kufahamu kama unapata faida, mali inaongezeka, madeni yanapungua na mtaji wa biashara unaongezeka. 11, tengeneza business plan. Ni muhimu utengeneze business plan ambayo itakayokusaidia kwenye kuanzisha biashara. Business plan itakuwa mwongozo wako tangu mwanzo hadi unapofungua biashara. 12, chagua sehemu utakaponunua bidhaa ambazo ni nzuri na kwa bei nafuu. Ili uweze kupanga bei zenye mvuto kwa wateja, chagua sehemu ambapo utanunua bidhaa nzuri na kwa bei nafuu. 13, chagua vifaa vizuri kwa ajili ya biashara. Ili uweze kuwahudumia wateja kwa ufanisi, ni vizuri kununua vifaa vizuri kama vile ikiwezekana mizani, makabati, fremu za kupangia vitu au bidhaa na kadhalika.
Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 13 ya kutekeleza wakati unaanzisha biashara ya vyakula.
Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.